Na miwili. Unajua alichukua tendo la imani akasema hivi, hao watu wengi wamesonga, siwezi kukaribia huo mkutano, lakini alimuona Yesu pale, akasema nikigusa pindo la vazi yake nitapokea uponyaji. Kile kitendo cha imani, hakuna kitu kingine kinacholeta uponyaji kwa mtu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sijui kama nainua ari ya maombi ndani ya kanisa. Usibaki na wokovu wa mazoea wa miaka na miaka. Changamka, eleweka. Haleluya. Unasema si kanisani kwetu waombaji, wewe ndio uombi, shindwa katika jina la Yesu. Kanisani kwetu, kanisani kwa nani? Labda kanisa lako wewe nyumbani kwako, lakini sio kanisa la Mungu. Tunapopanga maombi, tuje kwenye maombi. Utaona hata Jumapili kunakuwa na uwepo, sio mazingaombwe, ni maombi. Mungu anaonekana kwao wamtafutao. Mungu sio dikteta. Mkimkaribia na yeye atawakaribia, mkimwacha naye atawatupa. Wanawake nimewaona mko wengi humu, ombolezeni mbele za Mungu. Mungu anatafuta wanawake waombolezaji, sio wanawake wapiga maneno. Bwana Yesu atuponye na kutusaidia. Bwana anataka waombolezaji, sio watu wapelelezi. SEMINA unaionaje? SEMINA unaionaje? Wewe utauliza mangapi? Haleluya. Hii ndiyo shida kubwa ambayo inatokea katika kanisa la leo au watu wa leo. Mungu ana kusudi la kumsaidia mwanadamu, lakini shida yake kubwa haamini. Hata Yesu hakufanya miujiza mingi kwenye nchi yake, kwenye eneo lake, na anasema nabii hakubariki nyumbani kwake. Shida kubwa ilikuwa hawaamini. Gonjwa. Wewe muombe Mungu mpendwa, mwambie Mungu, naomba wawe wananiamini. Unapoombea kuaminiwa, unaombea kibali cha kusikiwa, cha kueleweka. Yaani mtu kama anaaminiwa, kila kitu anachokifanya, hata akiongea pumba utasikia, umeona pale ameongea yeye. Unaona anavyotembea, unaona anavyofanya hivi, kila kitu chake kinakuwa kizuri kwa sababu ya kuaminika. Yesu shida ilikuwa hawamwamini. Wewe ninakuomba umwamini Yesu Kristo. Maneno yake akisema anaponya, mwambie hakika ananiponya, na kweli kuponya ni swala la imani. Yaani unapomwendea Yesu, jifunze kuenda kwa imani. Haleluya. Na uje hapa kanisani kwa imani. Mwamini Mungu aliyoko kwenye hii madhabahu. Nasemea vizuri hii madhabahu hata ukiwa huko nyumbani. Watu watajenga uaminifu. Majirani wakiwa wagonjwa watasema twende Ebeneza. Kuna nguvu ya uponyaji. Wameiona, si wamesikia? Kwani Warumi 10:17 anasemaje? Anasema imani inakuja kwa njia ya kufanya nini? Mimi huwa nakasirika watu badala ya kutoa maneno ya imani kwenye madhabahu yao, wanatoa maneno ya kufisha watu imani. Hawawezi kumwamini Mungu aliyoko hapa. Mtabaki wale wale na mtapukutika. Lakini mkiwa mnasemea vizuri Mungu wenu mnayemwabudu hapa, ninawaambia kwamba watu wataokoka, watu wataongezeka, watu watazidi na watu watapokea uponyaji. Nawaambia.
Ninyi sio ninyi, mmekosea. Ninyi mnasemeaga vizuri. Amen. Nyie mnatangaza vizuri juu ya Mungu wenu kwenye hii madhabahu. Haleluya. Mnafikiri watu wanakosea, wanasemea madhabahu yao. Jua kusemea vizuri, weka imani. Mwamini Yesu. Semee vizuri Yesu aliyoko mahali hapa. Kuna mtu atakuwa anaingia tu pale anapokea uponyaji. Anaingia tu mlangoni. Kwa nini? Amejenga imani na hiyo madhabahu. Haleluya. Ndio maana unakuta mchungaji huyu huyu anatoka hapa, anaweza kwenda mahali pengine Mungu akamtumia kwa kiwango kikubwa kama Yesu alivyokuwa anatoka nyumbani kwao Galilaya, anaenda sehemu nyingine, anafanya miujiza mikubwa, lakini kwao amefanya sio miujiza miwili tu karibu, kwa sababu tu ya hawakumwamini, wanapanga kumuua tu. Wewe usiyemwamini Yesu sawa sawa, hauko tofauti na Mayahudi, hauko tofauti na wauaji walioshika mapanga Yuda anaenda nao. Bwana tusaidie. Bwana tupe roho ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yuda, ukitaka kujua kwenye hilo kundi tuliosoma kama hakuamini, baadaye alianza kulia, anasema sikujua kama atakufa. Alifikiri sijui watamfanya nini. Sasa basi nirudishe hivi vipande vya hela. Sasa umeshamtoa, umeshamuuza, wewe ulifikiri kitatokea? Majuto ni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kubwa ya dhambi ambayo imempelekea Yesu msalabani ni kutokuamini. Watu walimkataa. Haya mapanga, hivi virungu, hivi vitu gani tunavyoviona ni kwa sababu hawakumwamini. Lakini kuna shida ya fedha. Watu kwenye fedha, Yuda alitaka kumuuza Yesu na hata amemsaliti nani? Kwa sababu ya nini? Kuna watu hawaonekani kanisani kwa sababu ya nini? Wanampenda Mungu lakini wanapenda fedha. Kama una shida ya kupenda fedha sana kuliko kumpenda Mungu, hauna kitu chochote unaweza ukafanya kwenye ufalme wa Mungu. Hauwezi. Kwa sababu mwili wako utakuwa unataka ufanye ili upendeze ile tamaa yako, lakini roho yako inachotaka haitaweza kufanikiwa kwa sababu unapenda zaidi fedha. Yuda mpaka ametekeleza kwa sababu ya kupenda nini? Fedha. Swala la uoga, muda wetu umeisha, lakini ningekwambia shida ya uoga ni tatizo lingine lililopelekea Yesu afe. Dhambi ya kifo, dhambi ya mauaji, imani, fedha. Wengine wanatoa hata wazazi wao, ndugu zao kwa ajili ya nini?